Wakazi wa Sumbawanga mkoani Rukwa wameipongeza serikali kwa kushusha bei ya ruzuku ya mbolea kuelekea msimu mpya wa kilimo, tofauti na bei ya ruzuku ya mbolea kwa msimu uliopita wa kilimo, hali iliyofanya wakulima wengi kushindwa kumudu bei ya mbolea na kufanya mazao yao kudumaa na wengine kukata tamaa ya kupanua kilimo chao. Wizara ya Kilimo kupitia waziri wake Hussein Bashe aliomba bajeti ya ruzuku ya mbolea ya shilingi bilioni 150 na kuweza kupitishwa na Bunge, ambapo rais aliidhinisha ili kupunguza makali ya bei ya mbolea na kuongeza uzalishaji. Na katika maadhimisho ya siku ya wakulima na ya nane yaliyofanyika jijini Mbeya, rais alizindua mpango wa ruzuku ya mbolea kwa msimu huu wa 2022-2023.
Tutajitahidi kwa hali yoyote namna kwamba tutafanyeje namna ya kulima kilimo chetu, naona kitaendelea vizuri sana mwaka kesho.
Wasihi sana wakulima muende mkajisajili kwenye maeneo ambako mashamba yenu yapo.
Asilimia 80 ya wakazi wa Rukwa na Sumbawanga ni wakulima. Tunategemea kilimo. Mama amesikia jambo hilo, ameingiza fedha serikali kwenye mbolea na mbolea imeshuka nini bei.